Hii ni Habari Kwanza.
Jambo jingine ambalo nataka niseme hapa kupitia wakulima wa tumbaku mlioko hapa mna sokoni leo. Sisi kama nchi tunaagiza magunia. Tunaagiza nini?
Magunia.
Mfano kwenye korosho peke yake tunaagiza magunia yenye thamani ya bilioni 16 kutoka nje. Kutoka wapi? Tunaagiza magunia yanatumiwa na kahawa. Tunaagiza magunia kutoka nje yanatumiwa na kokoa. Naomba mnisikilize. Sawa? Lakini taifa hili linazalisha katani. Linazalisha nini?
Katani.
Nyinyi hapa wakulima wa tumbaku mnaagiza, mnaita zile cotton twine, cotton twine zinaagizwa kutoka nje, wakati sisi tunazalisha pamba. Mnanielewa? Lakini tuna kiwanda kinaitwa Tabotex kiko hapa Tabora, kina uwezo wa kuzalisha hizo cotton twine, si ndio? Mna yale madude mnayofungia yale yanatumia nini? Oh, Hessian cloth. Sijui tumeelewa. Tunaagiza kutoka nje, mwaka kesho haitokuwepo hiyo. Sijui tumeelewana. Hatutoagiza, hakuna nchi kuagiza gunia la korosho mwaka kesho. Hatuwezi kuruhusu vitu vya namna hii. Tuna viwanda vipo, katani ipo, kama kuna changamoto tutatue. Sijui tumeelewana. Na mimi nitumie nafasi hii kuiomba hazina, kuwaomba hazina, mwekezaji wa Tabotex aliyepewa kiwanda cha Tabotex, aliyepewa kiwanda cha nini?
Tabotex.
Tabotex ameshapewa oda zaidi ya mara moja mara mbili kwa ajili ya kuagiza kuzalisha cotton twine, sawa, na jute twine, sawa. Ameshindwa. Tunatumia mabilioni ya fedha kuagiza kutoka nje. Hazina waanze mchakato wa kumwita huyu mwekezaji, hawezi, kiwanda kile kirudishwe mikononi mwa serikali, tutafute njia ya kukiendesha ili tupunguze gharama ya kuagiza cotton twine kutoka nje, na nyinyi wakulima muweze kuzipata kwa bei nzuri, kwa sababu mnapoletewa kutoka nje mnaletewa kwa bei ya juu. Siku ya mwisho gharama za uzalishaji zinaongezeka. Sijui tumeelewana? Leo gunia la korosho tunalinunua kwa shilingi 4,000 na karibu na 200 mpaka 400. Sawa? Tuna kiwanda cha kuzalisha magunia hapa nchini. Hatuwezi kuruhusu haya mambo yaendelee. Tunawaomba, inawezekana tukafanya maamuzi yakawa yana maumivu, lakini yatakuwa na muda mfupi hayo maumivu. Sijui tumeelewana eh? Kwa hiyo mimi nataka niwatake wakulima wa korosho, wa tumbaku, nendeni mkaendelee na uzalishaji. Nendeni mkaendelee na nini? Vyama vya ushirika vitaenda kuwapeni makadirio na bodi itasimamia. Sawa? Hatuwezi kuwaambia mliokuwa TLTC basi hamna kulima mwaka huu. Sawa? Wakati tunajadiliana na TLTC, nyinyi endeleeni kuandaa mashamba, endeleeni kufanya nini? Maandalizi.